Tume ya Uchaguzi, actually jina lake halali ni Tume ya Uchaguzi, hayo mengine ni ubatili. Nilikuwa natazamia kuona watu wa Tume ya Uchaguzi jana, nilikuwa natazamia kuona mwakilishi, msajili wa vyama vya siasa, hawakuonekana. Leo kwenye jopo hili nilikuwa natazamia kuwaona wakuu wa idara ya habari maelezo, wakuu wa TCRA, wakuu wa vyombo vya habari vya umma kama TBC and so on. Inaelekea vile vile hawataonekana. Tunazungumzia demokrasia na kuna mambo muhimu sana yamezungumzwa kwenye ripoti hii, lakini wale ambao wanatakiwa wahojiwe juu ya masuala haya wamekimbia na hiyo inatufikirisha kidogo. Lakini naomba nizungumze kwa nini ni muhimu, kwa sababu leo tunazungumza habari ya media. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Kwenye sheria yetu ya uchaguzi tangu mwaka 94 kumekuwa na kifungu kinachosema vyombo vya habari vya umma vinatakiwa kutoa coverage ya masuala ya uchaguzi kwa usawa, usawa wa content na usawa wa muda. Ipo kwenye sheria ya sasa kama ambavyo ilikuwa kwenye sheria iliyofutwa na imekuwepo hivyo tangu mwaka 94. Sasa mimi nimesoma taarifa ya uchaguzi mkuu 2020 iliyotolewa na kina Profesa Mukandala na Reddit, na washaurini wote mnaofuatilia media na politics zake mkasome sehemu ya media coverage ya chaguzi zetu kwenye hiyo ripoti ya Reddit.
Hiyo chapter niliandika mimi.
Ubarikiwe sana.
Tuendelee.
Na kwa nini hujaizungumza? Una hofu gani?
Tuendelee, tuendelee kwanza.
Sasa ile taarifa ya Reddit juu ya media coverage inaonyesha hivi: angalau theluthi mbili, asilimia 57 to be exact, ya taarifa zote za vyombo vya habari vyote vyote juu ya masuala ya uchaguzi zilikuwa ni za CCM na zote zilikuwa positive. Pili, live coverage ya vyombo vyote, redio, televisheni, live coverage yote ilikuwa kwa CCM. Tatu, vyama vikuu vya upinzani na vimetajwa mle, Chadema na ACT vilipata asilimia 7 ya coverage, na hiyo asilimia 7 ya coverage ilikuwa ni kwa habari ambazo ni hasi kwao. Kwa maneno ya ripoti, habari zilizowaonyesha wagombea wake ni wajinga au hawaelewi. Asilimia 7. Asilimia iliyobaki 30 na ngapi ilikuwa kwa ajili, taarifa inasema, kwa vyama vingine vidogo vidogo visivyokuwa na ushindani wowote ndio vilipata asilimia 30 na kitu. 2/3 went to CCM. 100% ya live coverage went to CCM. Na tuna sheria inayosema kuwe na fair and equitable coverage ya election campaigns. Swali langu kwenu waheshimiwa, what happened? What happened? Na mbona hamzungumzi? La pili, la mwisho, kwa kifupi sana, na hili nalitoa kwa kaka yangu Buberwa.
Kwa kifupi, kwa kifupi. Ndio.
Sisi baadhi yetu humu ndani tumekulia zama za chama kimoja. Tunajua media ilivyokuwa chini ya chama kimoja. Aidha Salaam ndio waliosoma habari za kila siku peke yao. Tuliokuwa tunakaa maeneo kama Arusha, magazeti yanakuja baada ya siku mbili, na magazeti ni Daily Noise au Uhuru, na Jumapili Sunday News au Mzalendo, na kila Jumamosi ni Kiongozi la kanisa, na baadaye lile la Juwata Mfanyakazi. Zilikuwa ni habari zile zile. Leo hii tunaambiwa tuna vyombo vya habari 1460 kwa mujibu wa taarifa hii. Nataka ni waulize tu ile.